Kazi na utu. Tunasonga mbele. Kazi na utu. Tunasonga mbele.
Mbele yako ni wanafunzi 48 ambao wavulana ni 24 na wasichana ni 24 kwa 48. Hao ndio wanafunzi waliosajiliwa kufanya mtihani wa darasa la saba. Pamoja na changamoto mbalimbali za mila, kutahiriwa na nini, lakini namshukuru Mungu wanafunzi wote wapo waliosajiliwa na wamejiandaa rasmi kwa ajili ya kufanya mtihani ya darasa la saba kesho kutwa. Jana tulikuwa na sala maalum kwa ajili ya wao kanisani, wakatoa sadaka yao kwa Mungu kwa ajili ya kujiombea na kuwaombea ili waweze kufanya vizuri zaidi. Wamefanya majaribio ya kutosha. Kila wiki tulikuwa na jaribio na tunasaisha, tunatoa na alama na kila kitu. Na mpaka juzi ndio tumesimamisha mazoezi kwa ajili ya kuandaa rasmi kufanya mtihani wa darasa la saba. Wako timamu mkuu na wamejiandaa vizuri.
Kwanza hongereni sana, kuanzia darasa la kwanza leo mmefika la saba na sasa mnasubiri mtihani kesho kutwa. Na mimi leo nimeungana na wazazi wenu wote ambao nyinyi mko hapa shuleni. Nimeungana pia na wazazi wa wilaya nzima ya Longido. Nimeungana na watumishi wa umma wote, mkurugenzi wa halmashauri, wakuu wa taasisi, kamati ya usalama ya wilaya. Wote tumeungana kwa pamoja, nikiwa na afisa elimu msingi na msaidizi wake, lakini mwalimu wenu mkuu wa shule na walimu, kuja kwanza kuwatakia kila laheri kwenye mtihani unaokuja kesho kutwa. Kwanza mmesoma kuanzia la kwanza mpaka mmefika la saba. Sasa mengi mmefundishwa na tunatarajia kesho kutwa mtakapoanza mitihani, basi Mwenyezi Mungu awatie shime, Mwenyezi Mungu awaonyeshe yale yote ambayo mmesoma vizuri, awakumbushe. Mwenyezi Mungu aondolee maradhi, Mwenyezi Mungu afanye muwe na afya timamu, ili mtapokuja kwenye mtihani sasa myakumbuke yale ambayo mmesoma kwa miaka yote mlipokuwa shuleni, lakini pia yale maelekezo ya Wizara ya Elimu kwenye mitihani miyasimamie, muwe na utulivu, muendelee kuwa na amani ili mfanye mitihani yenu vizuri, kwa sababu tunawategemea muende kidato cha kwanza. Muende kidato cha kwanza, mkamalize kidato cha nne, muende mpaka kidato cha sita, mfike vyuoni ili mje muitumikie nchi hii ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania vizuri, kwa sababu nyinyi ndio taifa la kesho.
Nina imani kabisa kwamba tulivyokuwa tunafanya ufuatiliaji wa namna gani walimu wetu wanavyowafundisha, kwa tunakuta wanajituma kabisa, madarasa yote yalikuwa na walimu. Na imani kabisa kwamba walimu wetu wamewaandaa vizuri, na wakati mtihani utakapofika siku ya Jumatano na Alhamisi, niwaombe sana tutulie, nanaelewa, tutulie tuweze kujibu maswali yote kulingana na walimu wetu walivyotufundisha, ili wote tuweze kufaulu. Siku ile niliingia darasani mkaniahidi kwamba tutafaulu wote, mnakumbuka eh? Kwa hiyo nategemea ahadi yenu mlionipatia siku ile muweze kuitekeleza kwa 100%.
Naitwa Elisha Saruni, nasoma darasa la saba. Nashukuru sana kwa kutembelea na tunaahidi kwamba tumejiandaa vizuri kwa mitihani, kwamba tutafaulu na tutaenda kidato cha kwanza mwakani.
Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.